Maisha na Afya wiki hii, afya na matunzo kwa wazee barani Afrika, hili linafanyikaje? Chanjo ya malaria ya bei nafuu inaungwa mkono na WHO. Hii ni Maisha na Afya ya VOA Swahili. Mimi ni Mkamiti Kibayasi na wiki hii unatazama Maisha na Afya kutoka Washington. Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, idadi ya watu wenye umri wa miaka 60 na zaidi ya hapo inatarajiwa kuongezeka maradufu ifikapo mwaka 2050 hadi zaidi ya bilioni 2. Wengi wao wataishi katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Wataalam wanasema kwamba kadri watu wanavyozeeka, wengi wanaweza kukabiliwa na hali ya kawaida ya kiafya kama vile mtoto wa jicho, kupoteza uwezo wa kusikia, ugonjwa wa kisukari pamoja na maumivu ya mgongo na shingo. Umri mkubwa au uzee pia unahusishwa na muonekano wa hali mbalimbali tete za kiafya zinazojulikana kama geriatric syndrome. Inajumuisha kibofu cha mkojo kushindwa kuhimili uwezo wa kushikilia mkojo, kupoteza kumbukumbu pamoja na kuanguka. Wataalamu wanasema barani Afrika, baadhi ya wazee mara nyingi wanakabiliwa sana na changamoto za kipekee za ustawi wa afya ambazo huathiri na huwa na mchanganyiko wa mambo ya kijamii na kiuchumi, kitamaduni na huduma za afya. Miongoni mwa mambo mengine, kubadilisha miundo ya familia na ukuaji wa mji kunaweza kusababisha ongezeko la kutengwa kwa jamii kwa wazee na kuathiri ustawi wao wa akili pamoja na kihisia. Utapia mlo ni wasiwasi unaoongezeka, mara nyingi huzidishwa na umasikini pamoja na ukosefu wa chakula, na upatikanaji wa huduma bora za matibabu unaweza kuwa mdogo hasa katika maeneo ya vijijini. Mwandishi wa VOA Juma Majanga anaripoti kutoka mtaa wa mabanda wa Kibera nchini Kenya.
Katika mtaa wa Kibra jijini Nairobi, tunakutana naye Ann Msanga, mjane mwenye umri wa miaka 70. Anasema hana wa kutegemea kwani jamaa wake wote waliaga dunia akabaki peke yake. Licha ya hali yake ya upweke, Msanga anasema kero lake kuu ni kukosa kupata dawa kila anapotafuta matibabu hospitalini.
Ukikuja hata hapa unapima, unaambiwa kuna dawa. Vile nimesema tu, ukienda ASK kama watu hao wako pale wanakuja wanaambia mama tupatie wazee, tunaenda hakuna dawa. Hiyo changamoto iko tu. Ukienda yoyote tu naambiwa hakuna. Sasa tunashindwa, ni sisi wazee ndio hatutakikani kutibiwa ama ni dawa kukweli inakosekana? Sasa hapo hatuwezi kujua.
Daniel Ngugi mwenye umri wa miaka 65 pia ni mkazi wa Kibra. Anaunga mkono lalama zake Msanga.
Kama ni upande wa matibabu tuna shida. Sasa nikikuta mtu ya umri yako, kumwambia vile naumwa na mwili, unasikia ananiambia, wanaambia mwenzake huyu, hii ni uzee tu ndio inasumbua yeye. Sasa unafikia hapo mimi napewa Panado, Panado itanisaidia? Unasikia vile nimejibiwa? Uko na umri ngapi mzee? Niko na 65, niko na 70. Sasa unaona, yani ile heshima mzee anafaa kupewa, unakuta hii mzee apewi ile heshima yake.
Kiwango cha umri wa kuishi unazidi kuongezeka kote ulimwenguni, ila kuongezeka kwa idadi ya wazee katika mataifa yanayostawi haijaambatana na viwango vya huduma za afya kwa wazee, kama anavyoeleza Domitila Ogaro, mratibu wa huduma za afya katika kaunti ndogo ya Kibra.
As we age, many diseases come and so as we are dealing, we always interact with the elderly, and when they come to our facilities, majority of them mostly present with non-communicable diseases.
Tunavyozidi kuzeeka, magonjwa yanazidi. Huwa tunawasaidia wazee na wakija katika sehemu zetu za huduma, wengi huwa na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa kama vile shinikizo la damu, kisukari, mambo ya afya ya akili, saratani.
When I talk of non-communicable diseases,
Kisha vilevile kuna magonjwa ya kuambukizwa ambayo pia huwaathiri wazee.
we have hypertension, which is the common.
As many older persons.
Ili kuwasaidia wazee katika mtaa wa Kibra kupata matibabu na huduma nyingine wanazohitaji, Agnes Kariuki alianzisha kituo cha malezi ya wazee ama Kibera Day Care Center for the Elderly.
Tangu kuanzishwa zaidi ya miongo mitatu iliyopita, kituo hiki kimewahudumia wazee wasiopungua 6,000, wakiwemo 1,200 ambao wanaendelea kupata huduma kwa sasa.
Kitu ya kwanza wamepata shoulder ya kuja kulilia, wamekuja wamepatana na wenzao. Mtu akiwa pale kwake anafikiria shida zake peke yake, lakini akikuja hapa anaona mwingine, anasikiza stori zingine, inamtia hata asonge. Labda shida ilimpitia kwake, anakuja hapa anasikia mwingine akiongea, inafanya nini? Na sisi kile tunafanya, tunajaribu kulete yani wataalamu wa aina njia zozote, kama ni daktari, nutrition, kama ni hao ma advocates, ma social workers, akuje anawaongelesha. Akiongelesha unaona sasa amechange, si vile vile alikuwa.
Wanasema ujana ni moshi, ukienda haurudi, na uzee unapobisha hodi basi huja na changamoto zake, ikiwemo maradhi tofauti tofauti yanayohusishwa na umri mkubwa. Ombi la wazee kama Agnes Musanga na Daniel Ngugi ni kuwekwa kwa mikakati itakayosaidia kuboresha hali yao. Juma Majanga, VOA, mtaa wa Kibra, Kenya.
Kama ulivyojionea visa vinavyowakabili wazee katika huduma za afya barani Afrika, Maisha na Afya inazungumza na Dr. Theophilus Wangata kutoka Hospital Care nchini Kenya. Anaelezea huduma za afya za wazee kwa kina.
Unajua, mara nyingi wazee wako na shida nyingi, pengine wako na afya ambayo imedhoofika, wako na shida ya akili, ama wako na magonjwa mengi kama tuseme pressure ama kisukari ama hata saa zingine saratani, na wako hawawezi tembea vile inahitajika ama kwenda hospitali wenyewe. Wanahitaji usaidizi wa familia na wanahitaji usaidizi wa community at large, yani wanahitaji usaidizi tuseme tu. Na vile nchi za Afrika ziko, hakuna vifaa zinatosha, hakuna ile system ambayo inatosha kusaidia hawa wazee, kwa sababu wazee hawana njia ya kujikimu wenyewe, wanategemea watu wengine. Kwa hivyo hawezi amua, tuseme hawezi amka waamue leo naenda hospitali kivyao. Lazima wategemee mtoto wao ama mtu mwingine, na wengine wao hawana bima ya kutosha kwenda hospitali.
Umezungumzia swala la bima ambalo ni muhimu si kwa wazee tu, lakini hata kwa jamii yote kwa ujumla. Lakini tukijikita katika swala hili la wazee, unadhani kwamba ni bima ya aina gani ambayo inatakiwa kuwa kwa mzee ili uweze kumpatia matibabu yote anayotakiwa kuyapata katika umri huo aliokuwa nao kwa wakati huu?
Kwa hivyo bima ambazo zinahitajika kwa wazee ni bima ambayo inaweza kuwasaidia kujimudu kiafya katika hali yoyote ile, iwe ni kwa shida ya kiakili ama magonjwa ambazo zinaitwa chronic illnesses ambazo zimekuwa kwa muda mrefu. Na bima nyingi Afrika zina pendelea wale watu ambao hawana existing conditions, na hiyo inafanya wazee wawe hawana bima ya kutosha. Kwa mfano, mtu akiwa na umri wa miaka 80 ama 70 na apatwe na pressure ama saratani ama shida za akili kama dementia, ni ngumu bima ya kawaida hapa Afrika kusaidia kumtibu.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka Washington DC. Nchini Nigeria kuna wasiwasi unaoongezeka kwamba umaskini miongoni mwa wazee unaweza kuwa mbaya zaidi katika miaka michache ijayo kama masuala ambayo yanahusu ufinyu wa pensheni hayatashughulikiwa.
Takwimu kutoka Tume ya Pensheni ya Nigeria zinaonyesha kwamba ni sehemu ndogo pekee ya wafanyakazi katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi wamesajiliwa kufaidika na mipango ya pensheni. Mwandishi wa VOA Gibson Emeka ameandaa ripoti hii kutoka Abuja, inasimuliwa hapa na Kenneth Bwire.
Elias Oneje mwenye umri wa miaka 53 anafanya kazi kama meneja mipango katika kampuni binafsi ya elektroniki mjini Abuja, mji mkuu wa Nigeria. Licha ya zaidi ya muongo mmoja wa kufanya kazi, Oneje hajajiunga na mpango wowote wa uwekezaji wa pensheni. Anasema hakuelimishwa vyema juu ya haja au umuhimu wa mpango wa pensheni huo na mwajiri wake.
It's just work
Ni kazi tu na kuondoka. Unafanya kazi, wanakulipa na unaondoka. Hakuna kitu kama vile pensheni.
with the company.
Oneje hayuko peke yake. Hatari ya umaskini unapokuwa katika umri wa uzee inazidi kuwa mbaya kadri unavyozeeka, hasa katika nchi za kipato cha chini kama vile Nigeria, kutokana na elimu ndogo ya uwekezaji katika kustaafu na kutokuwa na mifumo ya kutosha ya ulinzi wa jamii. Baada ya kustaafu, wazee wengi wanalazimika kutegemea watu wengine kwa ajili ya chakula, dawa pamoja na mahitaji mengine.
It leaves them unfulfilled, it leaves them in
Inawaacha bila ya kutimiza mahitaji yao, inawaacha katika hali ya kukata tamaa, inawaacha katika aina fulani ya mahangaiko ya kisaikolojia.
implication. So the stress level becomes high because poverty is a trigger for stress.
Mipango ya pensheni imetengenezwa kushughulikia umaskini unaohusishwa na uzee, lakini ukuaji katika sekta hiyo umekuwa polepole nchini Nigeria. Kulingana na tume ya pensheni ya Nigeria, ni asilimia 15 hadi 17 pekee ya wafanyakazi wa taifa hilo ambalo wana akaunti za pensheni za kazi kufikia mwaka 2022.
There is delay in the payment of pensions, especially at the
Kuna uchelewesho wa malipo ya pensheni hasa katika ngazi ya chini katika baadhi ya mashirika ya serikali au baadhi ya waajiri kwa makusudi wameshikilia pensheni za wafanyakazi wao, baadhi ya makato waliyoyafanya lakini hawajayawasilisha.
The pension of their staff.
Ili kusaidia kutatua tatizo hilo, wataalamu nchini Nigeria wanaiomba serikali kuwekeza katika kuelewa ama uelewa mapema wa pensheni kwa wafanyakazi, lakini kwa Oneje ni kuchelewa. Hana akiba ya kuangalia yaliyopita.
I guess for not having pension.
Ninasikitika kutokuwa na pensheni. Sikujua athari zake hapo awali, lakini hivi sasa nimeona athari zake kwa kuwa ninazeeka. Sijui nitafanya nini.
Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Chanjo ya bei nafuu ya malaria ambayo inaweza kutengenezwa kwa kiwango kikubwa imependekezwa kutumika na Shirika la Afya Duniani WHO. Chanjo hiyo imetengenezwa na Chuo Kikuu cha Oxford cha Uingereza na ni chanjo ya pili pekee ya malaria kutengenezwa. Malaria kama inavyofahamika inaua watoto wengi pamoja na watoto wachanga na imekuwa moja ya majanga makubwa mno kwa binadamu. Tayari kuna mabadiliko na makubaliano ya kutengeneza zaidi ya dozi milioni 100 kwa mwaka. Imechukua zaidi ya karne moja ya juhudi za kisayansi katika kutengeneza chanjo madhubuti dhidi ya malaria. Ni takriban miaka miwili sasa tangu chanjo ya kwanza inayoitwa RTSS iliyotengenezwa na GSK ambayo iliungwa mkono na Shirika la Afya Duniani WHO. Bila shaka hapo ulipo umeelimika kupitia Maisha na Afya ya VOA Swahili kwa wiki hii. Ni vyema basi kila wakati zingatia vyakula unavyokula ili ujiweke salama kiafya pamoja na kiakili. Ustawi wa afya na maisha yako unatokana na mfumo mzima wa matumizi yako sahihi kuhusu maisha na afya iliyo bora. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, nikikuaga kutoka Washington.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.